هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tulipo tuko sehemu ya Kaireni, area ya Tezo. Walillahi alhamdu, tumekuja leo kuja kuzuru familia 20 ambao kwamba zinazoishi huku ndani mashambani, na lengo la kuwazuru ni kuja kuwafikishia amana iftar baada ya kupata sababu kutoka kwa ndugu yetu aliyoko Australia aliweza kututumia amana yake na kusema popote panapostahiki tuweze kuifikisha. Tulipata habari ya kwamba kuna ndugu zetu huku ndani wamesahauliwa, hawajulikani, hali zao ni nzito za kimaisha, ni watu masikini. Basi tukaonelea kwamba amana ndugu yetu tuweze kuwaletea iftari ndugu zetu familia 20 ambazo kwamba kwa chakula hichi tutaweza kuwagawanyia kwa kadri kwa kila mmoja ambavyo kwamba atakavyoafikiwa. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akubariki. Kiuhakika umefanya jambo kubwa sana, na nataka kuambia kitu ni kwamba kuna ndugu zetu huku wanafunga Ramadhani, wanafunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawajui watafuturu nini. Sisi kwa kuzunguka kwetu na kuzuru sehemu mbalimbali, kwenye mtizamo tukiwatizama watu kwenye chakula kuingia, utaona bashasha na furaha kwenye nyuso zao, na wao kila mmoja akimdara mwenzake kwa ile furaha kuonesha chakula kimefika. Kwa ajili hiyo sisi kwenye kufika mashinani na mashambani, na sisi grupu ya AL-YATEEM kwenye kusaidia wasiojiweza, maskini, wajane, vilema, mayatima na wengineo, sababu ni nyinyi, baada ya taufiki ya Mola wetu. Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, na kwa kila mnalolifanya mukenda mbele za haki mukute thawabu zenu. Mola wenu tayari amewaandalia siku ambayo kwamba sote tutatarajia thawabu kutoka kwa Mola wetu. Hapa niko na ustadhi hapa Mwenye Faki pamoja na ustadhi wetu hapa Shinyalo, Namkaribisha mwenye faki ustadhi ambaye kwamba ndio yuko area hizi za huku atupe neno la shukurani, kisha ustadhi atufungie na dua. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ama kwa hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukumbuka katika mtaa wetu kama huu, maana neema haifiki mahali isipokuwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ajaleta taufiki yake. Kwa hivyo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema aliyoturemshia sisi twasema alhamdulillah, na kwa wengi ni wenye kushukuru, na vile vile hao ambao kwamba Allah amewapa taufiki kutuletea neema kama hii, Mungu awabariki. Na sisi ambao kwamba tumeletewa pia tu wenye kushukuru ili vipate kuja zaidi na zaidi, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waja wangu nishukuruni, mnaponishukuru mimi nitawazidishia. Kwa hivyo neema kama hii imetufikia katika mtaa wetu kama huu, tukiwa wenye kushukuru basi Allah atatuzidishia. Lakini tukikosa shukurani baina sisi katika mtaa kama huu, tukianza kusema hivi na hivi, basi neema kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuiondoa ipeleke sehemu nyingine. Kwa hivyo tukishukuru, tukishikamana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia neema zaidi inshallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumshukuru Allah na kumsalia na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bashasha ziliyoko kwa mama zangu, ndugu zangu, ni neema kwamba umefurahika na hiki kichache ambao kwamba tuliowaletea, na si kichache lakini ni kingi. Mwenyezi Mungu atilie baraka nyinyi mliojitolea, mliokumbuka, na sisi ambao kwamba tumekuwa ni sababu pia. Mwenyezi Mungu atufanyie mapesi tulionao. Watu kama hao ndio wakukumbukwa. Watu wamesahuliwa na wana mahitaji mengi wanahitaji, lakini inshallah kwa kupitia nyinyi na harakati zenu ndio mtawakumbuka watu kama hao. Wa mjini wa town kila saa wanakumbukwa, lakini wa huku wamesahuliwa. Watu wamesahuliwa, wakukumbukwa ni hao watu wa huku. Inshallah leo tumekumbuka kwa hili, kesho tuwakumbuke kwa jambo lingine. Na pia mama yetu anacho kiwanda amejitolea tu wajenge msikiti, wako tayari wajenge msikiti, na yoyote ataka kujitolea inshallah nafasi iko tayari. Tuombe Mwenyezi Mungu aachile baraka waliotoa, Mwenyezi Mungu awaondolee shida na balaa za dunia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi ambayo kwamba aloingia. Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu atulete usalama na afya na uzima. Mwenyezi Mungu atubarikie sote ummati Muhammadin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.